Ya trafiki magharibi mwa Afghanistan imeua watu 73 wakiwemo watoto 17, wengi wao wakiwa kwenye basi lililokuwa limewabeba wahamiaji wa Afghanistan waliofukuzwa kutoka Iran, afisa wa Taliban alithibitisha kwa BBC. Basi hilo lililokuwa likielekea Kabul lilishika moto Jumanne usiku baada ya kugongana na lori na pikipiki katika mkoa wa Herat, alisema Ahmadullah Motaki, mkurugenzi wa habari na utamaduni wa Taliban huko Herat. Abiria wote walikuwa wahamiaji ambao walikuwa wamepanda gari huko Islam Kala. Msemaji wa gavana wa mkoa Muhammad Yusuf Said aliambia AFP, akimaanisha mji karibu na mpaka wa Afghanistan na Iran. Polisi wa Herat walisema ajali hiyo ilitokea kwa sababu ya kasi na uzembe wa dereva wa basi hilo. AFP iliripoti ajali za trafiki ni kawaida nchini Afghanistan, ambapo barabara zimeharibiwa na miongo kadhaa ya migogoro na kanuni za kuendesha gari hazitekelezwi inavyostahili. Tangu miaka 1970, mamilioni wa Afghanistan wamekimbilia Iran na Pakistan na mawimbi makubwa wakati wa uvamizi wa Soviet nchini Afghanistan mnamo mwaka 1979 na kufuatia kurejea kwa Taliban madarakani mnamo 2021. Hii imechangia kuongezeka kwa hisia za chuki dhidi ya Afghanistan nchini Iran, huku wakimbizi wakikabiliwa na ubaguzi wa kimfumo. Irani hapo awali ilikuwa imetoa makataa ya Julai kwa Afghanistan wasio na vibali kuondoka kwa hiari. Kila mtu ndani ya basi aliuawa pamoja na watu wawili kutoka kwa magari mengine, alisema.